Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu.
E bwana, posti hii ya GIGY MONEY ambayo unaitazama live naona imeleta kidogo tafaruku mitandaoni right now, na posti of course ina muda kidogo. Posti ina masaa patayo 13 ambayo yamepita, lakini mimi nimeipata notification sasa hivi, kanibidi niweze kwenda kwenye akaunti yake na kuangalia kuna nini. Ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, nafahamu Waislamu wote wako kwenye funga na kuna baadhi ya vita ambavyo hawatamani kuviona, lakini unaambiwa kuna baadhi ya watu pia ambao wao wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Na miongoni mwa vita ambavyo vimejitokeza mtandaoni ni mara baada ya GIGY MONEY kuweza kuiposti picha kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaiona, lakini komenti zimenifanya niweze kuletea hii habari kutokana na namna ambavyo watu wanalalamika. GIGY MONEY ameiposti picha ambayo unaitazama na kisha akaandika maneno ambayo yanasomeka hivi: Mike, leo amna kulala? Then GIGY MONEY akamwambia tuposti kesho tu. Then Mike akasema no, tunaposti leo leo, muda wa Kimarekani huu. Then GIGY MONEY akasema hey, sawa, kwani Marekani sasa hivi ni saa ngapi? Then Mike akamwambia kumewaka, yani ni kweupe tu. Then akasema, akamtagi na kisha akasema at sunset. Mara baada ya kuweza kuandika haya maneno, nimejaribu kutazama comment ambazo watu wameweza kuziweka kwenye account mama zaidi ya GIGY MONEY, na hapa nikawa nimekutana na comment zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mfano, kuna mrembo anaitwa Aisha Maulidi 543 akasema hata kama wewe nani, punguza kukaa uchi, kwani kila mtu ana wa kwake. Then GIGY MONEY akawa amekuja hapa akamjibu akamwambia haswa Isha Maulidi, na huu ni wa kwangu, so wa kwako ufiche. Na mfichia uchi azai babu, yani mficha uchi siku zote hazai. Upo basi, kama upo wazi na umetotoa bado unakukela nini cha kuficha hapo? Weka na mbolea utanawiri na kuota mashina. Yamekuwa ni maneno fulani hivi ambayo yamefanya baadhi ya watu kuweza kukasirika sana, kwa sababu nimejaribu tazama baadhi ya comment za watu kuona kile ambacho GIGY MONEY alikuwa amekijibu, wengine wakawa wamekereka. Kwa mfano, Aisha Maulidi alikuja akaambia, na aliyekuoga, nadhani alikuwa anasema aliyekuloga mwingine ni nani? GIGY MONEY, kuna baadhi ya watu wamekuja kachekecheka kidogo akawa ameenjoy kwa namna moja ama nyingine, lakini J Maudako alikuja akamwambia GIGY MONEY, huu ni mwezi mtukufu dadangu. Akasema mwezi mtukufu GIGY MONEY. GIGY MONEY aliweza kuliona hili na akaja akasema hivi, ati J Maudaku, Gift Stanford Joshua Mwakyusa ndo majina yangu na sio Mwajuma Shabani. So sidhani kama namzuia mtu katika funga yake, and pia corona mbona haioni mwezi, so who am I? Ilikuwa ni moja kati ya comment pia ambayo GIGY MONEY aliweza kuileta hapa, kisha akawa amemalizana na J Maudaku. Lakini Tina alimwambia mpashe na mpe vidonge vyake. Na kwa upande pia wa Islam alimtukana GIGY MONEY kwa kile ambacho alikuwa amekiongea, na watu wengine pia walikuwa wanajaribu kuzungumza mambo mengine tofauti tofauti. So Mwanazbilioni ni miongoni mwa majibishano ambayo amejitokeza muda mfupi ambao umepita masaa kama 13 hivi, bado siku haijaisha. Nami karibidi pia niweze kuisogeza kwako na pia nisikie kile ambacho na wewe unakiongea. Yapi ni maoni yako kutokana na kile ambacho GIGY MONEY amekiposti, lakini pia yapi ni maoni yako kutokana na kile ambacho watu wameweza kukicomment kwenye hii akaunti mama zaidi ya GIGY MONEY.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.